Hospitali ya Mkoa wa Singida ni kitovu muhimu cha huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Singida na maeneo jirani. Katika kipindi cha hivi karibuni, upepo wa mabadiliko umevuma. Serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya maboresho makubwa yaliyoleta mabadiliko chanya kwa utoaji wa huduma za afya.
Hospitali hii katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ilivyo hospitali zingine za mikoa, imeweza kupata mabadiliko makubwa sana ambayo imesaidia uboreshaji wa huduma ndani ya hospitali. Katika eneo kubwa zaidi ambalo tumeona limefanyiwa maboresho kwenye hospitali hii ni eneo la rasilimali watu, ambapo kabla ya 2021 hospitali hii ilikuwa na upungufu wa watumishi takriban 50% ya wale ambao walikuwa wanahitajika, ambapo kwa level ya hospitali ya rufaa ya mkoa ni kama yetu tulionao tunahitaji watumishi wa kada mbalimbali wanaofikia 684. Kwa tulikuwa tuna takriban 50% tu ya workforce. Lakini katika kipindi cha miaka 4 cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya watumishi 146 wa kada mbalimbali wameajiriwa, ambayo hii imesaidia kupunguza upungufu wa watumishi kutoka 50% mpaka 38% kwa sasa. Na kati ya hao, katika kipindi cha miaka 4 kumekuwa na ongezeko kubwa la madaktari bingwa wa kada mbalimbali kutoka madaktari bingwa wanne kwa kipindi hicho mpaka kufikia madaktari bingwa 16 wa kada mbalimbali, na hii imeweza kuleta tija katika eneo zima la kupunguza rufaa za wagonjwa ambao walikuwa wanaenda hospitali za kanda na taifa, ambapo katika kipindi hiki tukiangalia kwa takwimu kwa mwaka wa 2021 tulikuwa na rufaa 456 kwenda hospitali mbalimbali za kanda, lakini hizi zimepungua mpaka kufikia rufaa 327 kwa mwaka 2024, ikiwa ni upungufu wa zaidi ya wagonjwa 100 ambao tumepunguza, ambao ilikuwa wangeenda kupata huduma katika hospitali zingine za kanda na taifa. Kwa hiyo tunaona kabisa ongezeko hili madaktari bingwa kwa kiasi kubwa limekuwa na mchango mkubwa sana katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Singida. Lakini pia katika kipindi cha miaka 4 hii kumekuwa kuna maboresho makubwa sana hasa katika eneo zima la upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara, ambapo kwa sasa upatikanaji wa ambazo tunasema ni tracer medicine kwa hospitali hii ni 100%.
Zamani hospitali hii ilikumbwa na changamoto ya miundombinu duni na upungufu wa vifaa tiba, lakini sasa imebadilika. Leo hali ikoje? Jengo la magonjwa ya dharura, maabara ya kisasa yenye vifaa vya kisasa vya uchunguzi, wodi mpya za kulaza wagonjwa wanaume, wanawake, watoto na wazazi, ICU, chumba cha wagonjwa mahututi, jengo la upasuaji lenye vyumba vya kisasa, jengo la OPD, huduma za wagonjwa wa nje. Vyote hivi vinapatikana ndani ya hospitali ya mkoa wa Singida.
Lakini sote nafikiri tunajua hospitali ya rufaa mkoa wa Singida baada ya kuhamia katika eneo hili ni miongoni mwa hospitali ambazo bado miundombinu ya kutolea huduma inaendelea kuboreshwa. Katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya takribani zaidi ya shilingi milioni 28.5 zimeweza kutolewa kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali ya majengo katika hospitali hii. Na hapa tunaongelea kwa miradi ambayo tayari imeshakamilika kabisa kama jengo la kutolea huduma ya dharura yani EMD yenye thamani zaidi ya shilingi milioni 880, lakini pia kukamilika kwa jengo la wagonjwa mahututi yani ICU ambayo hili hapa lina thamani ya shilingi milioni 814, lakini pia kuna nyumba ya mtumishi ambayo na yenyewe ishakamilika inatumika yenye thamani ya shilingi milioni 90. Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka 4 cha Mheshimiwa Rais kuna maboresho makubwa hasa katika eneo la uchunguzi wa picha na mionzi kwa wagonjwa ambao tunakuwa tunawaona. Kwa hospitali hii miongoni mwa hospitali ambazo zimenufaika kupata mashine ya kisasa ya CT scan ambayo na yenyewe imekuwa ni mkombozi mkubwa sana, kwa sababu mpaka kufikia mwezi Disemba 2024 tangu tulipokuwa tumefunga hii mashine, zaidi ya wagonjwa 703 walikuwa wamepatiwa huduma, ambapo awali tunaongelea wagonjwa wangeweza kupata usumbufu wa kwenda hospitali ya kanda ya Benjamin, lakini wote wameweza kupata matibabu hapa ndani ya hospitali ya rufaa mkoa wa Singida.
Kwenye upande wa vifaa tiba na teknolojia vya kisasa, hospitali imepokea vifaa tiba vya kisasa kama vile mashine za kisasa za uchunguzi, yaani ultrasound, digital x-ray, hematology analyzer. Vitanda navyo vya kisasa vya wagonjwa vipo vya kutosha. Vifaa vya huduma vya dharura na uangalizi maalum vinapatikana ndani ya hospitali hii ya mkoa wa Singida.
Kwa kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hospitali ya rufaa mkoa wa Singida tunashukuru sana kwa kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma za afya. Miongoni mwa huduma ambazo zimeboreshwa ni kupatiwa vifaa vya kutolea huduma, ambapo wagonjwa kabla ya vifaa hivi wagonjwa, asilimia kubwa ya wagonjwa walikuwa wanapewa rufaa ya kwenda hospitali ya kanda, hospitali ya rufaa ya kanda Benjamin Mkapa. Lakini kwa sasa hivi kwa wagonjwa ambao wanahitaji huduma kama ya CT scan, huduma inatolewa hospitali ya rufaa mkoa wa Singida, ambapo imesaidia kwa asilimia kubwa kuweza kupunguza wingi wa wagonjwa ambao wanapewa rufaa katika kupata huduma hizi. Lakini pia tunashukuru kwenye miundombinu, mwanzoni kulikuwa hatuna jengo la wagonjwa mahututi, lakini kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunashukuru tumepatiwa jengo la kisasa la wagonjwa mahututi, ambapo kwa sasa wagonjwa wote ambao wanahitaji huduma za ICU wanapatiwa hospitalini kwetu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida.
Kiukweli toka nimetoka shule, tatizo la wagonjwa wenye shida za masikio, pua na koo walikuwa ni wengi, na kipindi hicho kwa sababu nimeripoti hapo mwaka 2023 nikitoka masomoni, matatizo ya magonjwa na wagonjwa walikuwa ni wengi, namba ilikuwa ni kubwa. Wakati tunaanza hatukuwa na vifaa, lakini tumeendelea hivyo. Tunashukuru serikali ya Mama Samia imetuwezesha kupata kifaa ambacho sasa hivi tunaweza kweli kuwahudumia wagonjwa, na hii imesaidia kupunguza rufaa nyingi za kuwapeleka wagonjwa kwenye hospitali za kanda kama Benjamin na Muhimbili. Hii mashine imeweza kusaidia kwa kweli kwa kutatua shida nyingi ambazo tulikuwa hatuwezi kuzifanya bila kuwa na hii mashine. Baada ya kupata hichi kifaa, sasa hivi rufaa tumepunguza sana, tunapeleka pale ambapo panahitajika kwamba tunatakiwa tumrufaa, lakini magonjwa mengi yenye masikio, wagonjwa wengi wenye shida za masikio, pua na koo tunamaliza hapa hapa katika hospitali ya mkoa wa Singida.
Wanufaika nao ambao ni wananchi. Kwa sasa wananchi wa Singida na mikoa jirani wanapata huduma bora za haraka na salama zaidi kuliko hapo awali, kwa upatikanaji wa huduma bora na za haraka kwa wagonjwa, kupungua kwa rufaa zisizo za lazima kwenda hospitali za mbali, kuimarika kwa huduma za mama na mtoto na kuongezeka kwa imani ya wananchi kwa huduma za serikali.
Nilikuja hapa kwa ajili ya kujifungua, nilikuwa na shida, maji yalikuwa yanamwagika, chupa ya mtoto ikaonekana maji machache, yamebaki maji machache kwenye chupa ya mtoto. Hivyo nilipofika hapa wakanipa huduma, nikaweza kujifungua. Kwa hiyo nilijifungua mtoto mwenye miezi 6 na wiki 2. Kwa kweli huduma zao ni nzuri. Toka nilipojifungua, kwanza walimchukua mtoto haraka wakamleta kwenye joto, wakampa huduma za kutosha, na mimi pia wakawa wamenisaidia. Kiukweli toka nimefika hapa huduma ni nzuri, wamenipokea vizuri, nimepata huduma vizuri na naendelea kupata huduma vizuri, na mtoto wangu pia anaendelea vizuri.
Unapokuwa umepata matatizo ni lazima ujue tu kwamba hivi kwa kusikia kwamba huduma fulani inapatikana vizuri eneo fulani. Sasa ndio tukawa tumechukua usafiri tukafika hapa hiyo tarehe 3. Baada ya kufika tarehe 3 hapa tulipokelewa. Baada ya kupokelewa basi alianza huduma ya vipimo. Baada ya huduma ya vipimo lakini pia na tiba. Baada ya huduma hiyo ya tiba, yani matokeo yalikaa vizuri baada ya siku moja tu, kwa sababu kitu ambacho alikuwa hawezi kuongea akawa anaongea, kitu ambacho alikuwa hawezi kukaa mwenyewe au kujinyanyua mwenyewe aliweza. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli kama ambavyo tulisikia na kufika hapa tunaona yale matokeo ya kusikia na kwa vitendo kwamba tumefanikiwa kuona vile ambavyo kwa kweli yani ni matokeo mazuri ya matibabu.
Maboresho haya katika hospitali ya mkoa wa Singida ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana karibu na wananchi wote. Hili ni lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maendeleo yanawagusa watu wa kawaida. Hospitali ya mkoa wa Singida imebadilika. Kwa pamoja tunaijenga Tanzania mpya yenye afya njema kwa wote.